Ni wakati ambapo Yuda alimwacha Bwana, wakawa hawataki kabisa kufanya vitu Mungu anavyoviagiza. Wakulima walikuwa wakienda shambani, mvua zinanyesha, wanasahau Mungu ndiye anayeleta mvua, wanasahau ibada kwa Mungu na wanasahau kuleta zaka na sadaka kwenye hekalu. Na kwa kuwa wameacha kuleta zaka na sadaka hekaluni, makuhani nao wakaanza kuteseka njaa, hakuna chakula kule hekaluni. Wakatoka wakaacha huduma ya hekalu. Mungu akamwonyesha maono, akamwonyesha jeshi kubwa linakuja la wadudu. Wale wadudu walikuwa ni aina nne. Siku zote ukisoma Biblia kuna kitu kinaitwa fourfold judgment. Hata ukiangalia pigo la Daudi kufiwa watoto wake, alipigwa mapigo manne kufiwa watoto wanne. Na hapa tayari wanakuja wadudu walioandaliwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kuondoa tumaini la watu ambao amewaumba ili waweze kusimamia kazi yake, na sasa hawataki kusimamia kazi yake, na tumaini hilo linaenda kuondolewa na aina nne za wadudu. Ndipo Yoeli alipoangalia akaona kundi la kwanza linakuja la wadudu ambao wanaitwa parare, madumadu, nzige. Na walikuwa wanakuja kwa kupishana, kwa sababu kuna aina fulani ya wadudu kazi yao ni kula majani, na wengine kazi yao ni kula mbegu, na wengine kazi yao ni kuyatafuna mashina. Kwa nini watu wamemwacha Mungu? Na Yoeli anaangalia makuhani nao wameshindwa kuishi, wanakimbia. Ofisi ya makuhani iliharibika, wananchi wakaharibika, mfalme akaharibika, Mungu akaleta pigo. Yoeli anatoa utaratibu, anasema lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu. Ni kule kazini tayari madumadu wanakula, ni kule kwenye biashara yako nzige wanakula, huna cha kuja kutoa kanisani. Na unapokuja hapo kanisani huna cha kutoa, inabidi ofisi ya kichungaji ifungwe. Ofisi ya kichungaji ikishafungwa, Mungu hataabudiwa, mapigo yanaendelea.